Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na Jumapili njema hii hapa. Uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Komoro ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo anaendelea vizuri, madaktari wanasema hayupo tena hatarini baada ya shambulizi la Ijumaa. Rais wa Komoro Azali hayupo tena hatarini baada ya kujeruhiwa katika tukio la kuchomwa kisu siku ya Ijumaa na afisa wa polisi mwenye umri wa miaka 24, kijana mdogo tu ambaye alipatikana akiwa amekufa kwenye lumande, maafisa wa usalama wamesema siku ya leo. Shambulizi hilo ambalo limefanyika siku ya Ijumaa saa 8 za mchana kwenye mji wa Salmani uliopo kaskazini mwa mji mkuu Moroni. Azali alikuwa anahudhuria mazishi wakati wa tukio hilo ambalo lengo lake halijathibitishwa. Ripoti zimeongeza kusema kuwa mshambuliaji kwa jina la Ahmed Adobe alichukua likizo kazini siku ya Jumatano kabla ya kutekeleza shambulizi hilo la Ijumaa. Baada ya shambulizi hilo alikamatwa na kuwekwa kizuizini, lakini akapatikana akiwa amekufa siku ya Jumamosi asubuhi pale wachunguzi walipoenda kumwangalia. Taarifa hizo zimetolewa na mwendesha mashtaka wa umma akiongeza kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini nia ya shambulizi hilo na pia kilichosababisha kifo cha mshambuliaji huyo. Rais huyo aliapishwa mwezi Mei mwaka huu kama rais wa muhula wa 4 kufuatia uchaguzi mkali wa Januari ambao upinzani ulidai kwamba ulijawa na dosari pamoja na suala ambalo maafisa wa uchaguzi walilikanusha. Irani imerusha satelaiti kwenye anga za juu kwa kutumia roketi. Iran siku ya jana imerusha satelaiti kwenye anga za juu kwa kutumia roketi ambayo imetengenezwa na jeshi, kwa mujibu wa ripoti katika vyombo vya habari vya serikali. Hatua hiyo ni ya hivi karibuni zaidi kwenye programu ambayo inashukiwa pamoja na Magharibi kuwa huenda ikasaidia Tehrani kuimarisha mpango wake wa silaha. Iran imesifu hatua hiyo kama yenye manufaa, ikiwa ni ya pili ya kurusha roketi au satelaiti kwenye anga za juu kwa kutumia roketi. Video ambayo imerushwa baadaye na chombo cha habari cha serikali ilionyesha roketi ambayo imerushwa kutoka katika mahala maalum pa kijeshi pa kurushia roketi na paliaminika kuwa ni kitongoji cha mji wa Charlotte, kilomita 350 mashariki mwa mji mkuu wa Tehran. Zoezi hilo limefanyika wakati hali ya taharuki ikitanda katika maeneo mazima Mashariki ya Kati kufuatia vita ambavyo vinaendelea kati ya Israeli pamoja na Hamasi katika ukanda wa Gaza na ambavyo Irani imeshiriki kwa kurusha makombora pamoja na ndege zisizo na rubani dhidi ya Israeli. Wakati huo huo, ripoti zimesema kuwa Irani inaendelea kurutubisha madini yake ya uranium kuelekea katika viwango vya kutengeneza silaha za kukuza wasiwasi miongoni mwa wataalamu pamoja na usafirishaji wa silaha kuhusu programu ya Tehrani. Ukraini inapata msaada muhimu wa Marekani mwishoni mwa Septemba. Mshauri katika masuala ya kitaifa wa Marekani Jack Sullivan amezungumza kwa njia ya video kwenye mkutano wa mkakati wa Ulaya wa Yalta na kukiri kucheleweshwa kwa vifaa vya kijeshi kwa Ukraini. Hili suala la utashi wa kisiasa, alielezea. Anasema hili ni suala la kuondokana na ugumu wa ugavi wa vifaa, lakini kutokana na kile Ukraini ambacho inakipinga, tunahitaji kufanya zaidi na kuifanya vizuri zaidi, Sullivan aliongeza, akitangaza kifurushi kipya cha msaada muhimu mwishoni mwa mwezi. Anasema kwamba utumiaji wa silaha za masafa marefu za magharibi dhidi ya mashabaha katika sehemu za Urusi bado ni mada na mashauriano makali kati ya washirika. Pia inatarajiwa kujadiliwa na Joe Biden atakapokutana na Zelensky ambaye atahudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko New York mwishoni mwa Septemba. Zelensky alisema kwamba anakusudia kuwasilisha kwa Biden mpango wake wa kushinda vita na Urusi. Sullivan amekaribisha hatua hiyo na amesema kwamba ninaamini kwamba tunahitaji mkakati wa kina kabisa wa kushinda vita hivi, na hivyo ndivyo Rais Zelensky anasema atakuja kuleta, na kwa hivyo basi tunatazamia kuketi na kuzungumza naye kuhusu hilo. Rais Biden atakaribisha mazungumzo hayo.
Biden anakusudia kutumia miezi 4 ambayo imesalia ya rais katika muhula wake ambao unamalizika Januari 20 ili kuiweka Ukraine katika nafasi nzuri zaidi ya kushinda. Sullivan anahofia kwamba shambulio la Urusi dhidi ya vinu vya nyuklia vya Ukraine, Warusi wamekuwa na jazba kabisa katika mashambulizi yao dhidi ya miundombinu ya nishati ya kiraia. Wamepiga risasi kwenye vinu vya nyuklia vya Ukraine hapo awali na wanadhani kwamba tunaweza kuona hilo tena likitokea. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo yanaendelea katika upande wa bara la Afrika. Moja kwa moja twende mpaka Algeria. Algeria pale tunaambiwa rais wa nchi hiyo ameshinda muhula wa pili. Rais wa Algeria ameshinda muhula wa pili kwa asilimia 84.3 ya kura katika uchaguzi wa wiki iliyopita kwa mujibu wa matokeo ya mwisho ambayo yametangazwa. Rais wa Algeria ameshinda muhula wa pili kwa asilimia 84.3 ya kura katika uchaguzi wa wiki iliyopita kwa mujibu wa matokeo ya mwisho ambayo yametangazwa. Hata hivyo, matokeo hayo ni chini ya hesabu za makadirio ya awali ambayo yalipingwa na wapinzani. Matokeo ya awali ambayo yalitolewa na mamlaka ya uchaguzi wa nchi hiyo kaskazini mwa Afrika wiki iliyopita yalimpa rais hiyo karibia asilimia 95 ya uungwaji mkono na hivyo basi kusababisha wagombea wengine kupinga matokeo hayo katika rufaa zao kwenye mahakama ya kikatiba. Rais wa mahakama hiyo ya kikatiba Omari Belhaj ametangaza hii leo katika televisheni pamoja na redio ya taifa matokeo rasmi ambayo yalimpa ushindi rais huyo kwa kuwabwaga wapinzani wake wawili. Hata hivyo, alitarajiwa kuwa rais huyo angechaguliwa tena kwa muhula mwingine. Moscow. Moscow tunaambiwa genge la Sinaloa limesambaratishwa na vita vya wazi kabisa, watu 15 wamefariki. Kulingana na ripoti ya mwendesha mashtaka, takribani watu 15 wameuawa tangu siku ya Jumatatu Septemba 9 kaskazini magharibi mwa Mexico wakati wa mapigano ambayo yanahusishwa na vita vya wazi ndani ya genge la Sinaloa ambalo lilianzishwa na mlanguzi wa dawa za kulevya El Chapo. Wanasema shule zimefungwa, biashara zimezorota, sherehe za uhuru mnamo Septemba 15 zilifutwa, mapigano ya silaha kati ya koo mbili za kundi la Sinaloa ambayo yanatishia jiji la Culiacán, mji mkuu wa jimbo la kaskazini magharibi mwa Mexico ambalo lina karibu wakazi milioni 1. Vikosi vya usalama vimetumwa kusaidia katika eneo hilo. Miili kadhaa wakati mingine imetupwa barabarani. Jumla ya watu 20 pia hawajulikani walipo. Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje imewashauri vikali raia wa Marekani kutosafiri kwenda katika maeneo hayo, wakiripoti wizi wa magari, visa vya mauaji kwa kutumia silaha, operesheni za vikosi vya usalama, vizuizi vya barabarani, magari kuchomwa moto. Mapigano hayo ambayo yanatumia silaha yalitokana na matukio ya Julai 25. Gavana katika eneo la Sinaloa Ruben Rocha Moya ameeleza kwa wanahabari siku hiyo kwamba mwanzilishi mwenza wa genge hilo Ismael El Mayo alikamatwa kusini mwa Marekani akiwa na mmoja wa mtoto wa El Chapo. El Mayo alimshutumu mtoto wa kiume wa mshirika mwenza wa zamani kwa kumsaliti na kuharakisha kukamatwa kwake. Vurugu za siku ya hivi karibuni ni hakika matokeo ya mapambano kati ya wafuasi wa El Mayo na wale wa watoto wa El Chapo. Wanasema gavana huyo amesema duka zimefungwa, ununuzi wa hofu pamoja na uhaba katika maduka makubwa. Vurugu pia zinaathiri uchumi wa ndani. Takribani watu 2000 wameacha kufanya kazi na kuhofia ghasia kulingana na wafanyabiashara. Rais wa Mexico pia ametoa wito kwa wapiganaji kuchukua hatua za uwajibikaji hata kidogo. Jiji la Culiacán ambalo limechochewa na vurugu mnamo Januari 5 wakati wa kukamatwa kwa Ovidio, mtoto mwingine wa El Chapo, watu 29 waliuawa ikiwa ni pamoja na askari 10. Tangu wakati huo, anasema kwamba wamerejeshwa nchini Marekani.